Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo katika harusi hapa ya Mohamed Hussein na tutazungumza mawili matatu kuhusiana na shughuli hii, na kikubwa ni harusi ambayo imefanyika mida si mrefu katika msikiti huu.
Lakini katika watu ambao wameoa sasa kwa familia, huyu ndo wa kwanza na kuna wengine ambao washatangulia.
Katika watoto wangu wa kwanza kuoa ndio huyu. Mdogo wake hajapata mke.
Na Malaika ni mjukuu wako wa kwanza.
Ndio Malaika ni mjukuu wangu wa kwanza kwa mtoto wa kiume. Huyu ana dada yake ambaye kamfuata yeye. Pia naye alishaolewa na watoto wawili. Kwa hiyo nina wajukuu watatu ninao.
Wajukuu watatu, lakini Malaika ndo alifungua dimba.
Wale ndio walianza, huyu walichelewa.
Wale walianza. Dada alikuwa kwenye ndoa tayari.
Dada alikuwa shaolewa.
Mashallah. Tutegemee nini labda sasa kwa Mohamed kama baba, utasimama kwenye misingi gani leo? Kesho amekuja amekwambia bwana, mimi baba ndoa imenishinda, ama baba mimi nataka kuongeza mke wa pili, ama baba kwenye ndoa kuna hiki na hiki. Wewe kama mzazi, juzi tuliona kuna mzazi alisema mimi nawapa visu viwili, atakayeshindwa amchome mwenzie kisu. Hebu tuambie kama mzazi.
Mimi kwa kweli hiyo kauli ya kuniambia ndoa imenishinda siitaki. Mimi nataka labda aniambie baba, akiniambia nataka kuongeza mke wa pili, ninaambia kwanza kamuulize mke wako, mkishakubaliana vizuri ongeza. Ni jambo la heri, wala sio vibaya. Lakini kuniambia ndoa imemshinda sikubali. Wala asije akaniambia ndoa imemshinda. Na mwenzake ambaye ni mke wangu mimi sasa, ambaye ndo mwanangu mimi halisi yule sasa. Huyu ni mwanangu, lakini sasa hivi mwanangu ni yule. Huyu atakwenda kule. Mimi yule akija kuniambia na mimi baba ndoa imenishinda, naambia nenda kakae na mama, kwa sababu hawa ndio waliochaguana wenyewe. Walipendana na sasa wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, mawazo yao ayafute. Wakae, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe apitishe uwezo wake. Kwa sababu ndoa inatenganishwa na kifo. Sisi tunakuwa tunahangaika tu kwa hasira zetu. Inakuwa sio kitu kizuri kwa Mungu. Kwa hiyo namwombea kila la heri.
Baba, hii siku uliiota labda kwamba kuna siku mwanangu akija kufunga ndoa mashallah, nikiwa mzima inshallah, basi nitafanya hiki na hiki. Hii siku wewe kwako uliiota?
Unajua unapolea watoto wa kike na wa kiume unatarajia mambo mawili. Kwa mtoto wa kiume unatarajia Mwenyezi Mungu anikuzie ili aweze kupata mke, kwa sababu kuna mambo matatu tumeambiwa. Ukipata mtoto, cha kwanza msomeshe. Ukishamsomesha akimaliza mtafutie kazi, alafu mpe mke, hapo umemaliza maisha yake. Sasa hapo amebakia yeye, sasa ni jukumu lake yeye. Mimi kwangu nimemaliza. Kwa sababu kasoma, kazi ndio hii ambayo anafanya, imempatia kipato na ndoa ndio hii ameshafunga. Kwa hiyo yale mambo matatu ya Mwenyezi Mungu nimeshakamilisha. Kwa hiyo hii ndoto nimeitimiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimamia haya. Kwa hiyo iliyobakia sasa na yeye kwa hali kizazi anachokipata asimame katika hayo mambo matatu. Ila tunaomba tu Mwenyezi Mungu amjalie uhai na kizazi chake kikue, basi na yeye atimize wajibu wake kama baba. Mimi nimetimiza wangu kama baba na yeye atimize wake kama baba.
Baba, siku ya kwanza natamani tunakurudisha nyuma kidogo samani, maana hii ni siku ambayo tumeweza kukutana na wewe pia tunapata nafasi hii. Mwanao alivyokuja mara ya kwanza akakwambia bwana baba, mimi tunategemea wazazi wa Afrika wengi wanategemea mtoto atakuwa daktari, mwalimu, sijui nini. Leo mwanao alivyokuambia mimi bwana nataka kwenda kucheza mpira, wewe kwako uliipokeaje?
Kusema ukweli niwe mkweli mbele ya Mungu, mara ya kwanza nilikuwa sipendi hata kuisikia. Kwa sababu lengo la mzazi utegemee ukilea mtoto au ukizaa mtoto ukimlea akwambie nacheza mpira, anataka akwambie nataka kusoma. Hiyo ndio inakuwa ndoto yako ya mzazi. Anapokuambia nataka kucheza mpira, unaona kabisa huyu anataka kupotea katika kucheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa namkemea kadiri kama mzazi. Lakini baadaye nilipata ushauri wa watu. Wakaniambia bwana, kwa sababu pana vijana wenzake wanakuja wanalia mbele yako kwamba akawasaidie huyu, basi wewe msapoti. Basi kuanzia hapo nilirudisha roho ya imani, nikaanza kumsupport mwanangu, anaenda mazoezini nini, ana nauli nampa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kumbe ndio milango alomfungulia hiyo mpaka hapa alipofikia.
Baba, asante kwa muda wako na hongera sana kwa kuozesha siku ya leo.
Nashukuru sana.
Umeoza?
Nashukuru sana.
Umeoza, umeozesha? Umeoza.
Nimeoza.
Umeoza.
Sikuoza kama nimeoza funza. Kiswahili kinasemaje?
Umeoza.
Nimeoza.
Umeenda kumuolea kijana wako mashallah. Hussein Mohamed, hongera sana na nikutakie kila la heri kwenye njia yako.
Kuoza hapana. Asante.
Sasa tunaomba tuendelee tunapoendelea.